Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Karibuni Kilumbi Engineering Skills Academy ambapo tunapatikana Machinga Complex, Dar es Salaam, Ilala. Tunapatikana kwa namba 0787 85 74 85, 0717 17 49 26 au 0621 140 956. Leo tutajifunza design ya bridge, pedestrian bridge kwenye crossing, especially maeneo ya vituo vya mabasi. Mtakumbuka maeneo mengi ya vituo vya mabasi tunakuwa tunakatiza kuvuka upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini software ambayo tutaitumia ni PROTA Structure, ambapo kwenye PROTA Structure ni software ambayo inarahisisha kudesign structure zote ikiwemo majengo marefu, utaona viwanda kwa maana warehouse kwenye Prota Steel, lakini pia majengo yenye basement, underground inarahisisha ku design box culvert kwa wale ndugu zangu wa mabarabara, round culvert, simple bridge, open channel, retaining wall. Lakini pia software inarahisisha kwenye kutoa quantities. Jengo kama hili ukimaliza tu kudesign unapata na quantities zote, kwa maana concrete in term of cubic meter, lakini pia formwork yote itakayotumika. Halikadhalika unapata bar bending schedule yenye quantity zote in terms of steel. Kwa hiyo ni software ambayo inarahisisha sana, lakini pia kwenye steel structure inafanya assembling, unapata assembling ya members zote, kama ni rafter, kama ni column section, kama whatever. Unapata assemblies ambazo unaweza kupeleka kwa manufacturers akakuletea order kama ulivyokuwa ilivyo, plus connection zake kama zinavyotakiwa ziwe. Lakini pia unaweza ukadesign elevated towers, open channel kama nilivyozungumza, lakini unaweza ukadesign lamp zile ambazo unaweza ukashuka kwenye basement kwa maana parking lamp. Lakini software inakwenda mbali zaidi kwenye foundation. Unaweza ukadesign kwa simple foundation, lakini pia unaweza ukadesign kwa raft foundation, unaweza ukadesign kwa pile. Kwa hiyo software haijaacha kitu, hadi staircase inaweza ikadesign. Kwa hiyo kwa kuanza tu, kwa sababu tunataka kufanya design ya pedestrian bridge ambayo yenyewe unakatiza kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine like flyover. Wakati unafungua software utaona hii rangi nyekundu ambayo imeandikwa PROTA Structure, lakini pia utaona hii rangi ya kijani ambayo imeandika Prota Steel. Halikadhalika utaona hii rangi ya machungwa ambayo imeandikwa Prota Details. Hizi ni combinations ambapo kwenye modeling ya structure yako, kama ni jengo, kama ni daraja, kama ni retaining wall, kama nini, utaifanya kwenye PROTA Structure hii yenye rangi ya damu ya mzee. Lakini ukimaliza kumodel, ukitaka kwenda kwenye michoro utakwenda kudetail kwa kutumia hii software unayoona hapo. Lakini ukimaliza kudetail hapa, basi utaposti mchoro wako moja kwa moja, utakwenda katika AutoCAD. Kwa maana ukienda kule utaweka kwenye title block, lakini pia software yenyewe inakupa hadi title block kama huna model ya title block. Ukifika kule una edit tu kutokana na project name yako, basi unakwenda kuprint au kufanya presentation. Lakini software haijaacha, inamaliza kabisa calculations kwa maana report, documentations, BOQ kama nilivyozungumza. Lakini kama ni warehouse, ukishamaliza ku modeling hapa, kama ni kiwanda, unakuja kwenye PROTA Steel, ambapo hapa ndio utakuja kukutana na kufanya connection ya hiyo structure yako ya steel hadi upate kila kitu ikiwemo bolt, hole, wapi unatoboa, section size na kila kitu unamaliza hapa. Ukitoka hapo tuna export mchoro wako unakwenda kuprint kwa ajili ya presentation. Kwa hiyo tunaomba nianze na sehemu ya PROTA hii yenye rangi ya damu ya mzee, kwa sababu hapa ndipo utakuanza kufungua. Utakliki software kama kawaida itafunguka hivyo unavyoiona inavyofunguka. Utaiacha iweze ku load. Ita load hivyo kulingana na jinsi ilivyo, na ikishafunguka hapo utaona hizo icon hapo juu, na kila icon itafanya kazi kulingana na matumizi yake kwa kadri tunavyokwenda. Lakini hapa utaona kuna open project kama kuna existing project, lakini pia kama una new project like tunavyotaka kufanya hivi sasa, basi tutafungua katika new project hapa. Kwa hiyo nita click hapo. Nikisha click hapo itanipa niandike project name. Kwa hiyo nitaandika flyover, pedestrian flyover mathalan, labda nasema ni pedestrian flyover. Pedestrian naweka hash flyover. Nikishamaliza hapo kuandika, basi nitakuja kuchagua design code. Design code hizo ziko unaziona, kuna Ireland code, kuna Malaysia code, kuna Malaysia hizo whatever, kuna Poland, kuna Singapore, kuna Thailand, kuna Turkey na kadhalika. Kwa hiyo sisi kwa Tanzania tumezoea zaidi ku design kwa kutumia BS 8110. Kwa hiyo nita click hiyo BS hapo and then nitakubali okay pale. Nikishakubali okay, software itanipeleka moja kwa moja kwenye window, sehemu ambapo sasa ndio nitafanya modeling ya structure yangu. Kwa hiyo wakati kabla sijafanya structure yangu, utarelate mchoro wako. Kama ni mchoro wa architect utakuwa upo pale, kwa mfano ni building, utarelate sasa mchoro wako uweze kumodel, kwa maana hii sehemu ndio unapoweza kuingiza kwa maana grid zako. Kwa mfano kule katika AutoCAD tunasema zile lines, kwa maana lines along Y na lines along X. For our case, for this structure, I mean PROTA structure, huku tunatumia grid. Kwa hiyo tutakuwa na grid zenye space za kwenda along X, kuna grid za along Y. Lakini pia kwenye grid hapa utaona moja kwa moja tuna sehemu hapo kwenye building, kuna modeling, kuna loading, kuna review, kuna analysis, kuna design, kuna michoro na kadhalika. Sasa pindi tunataka kutengeneza modeling, tutaanza kuanza kwenye modeling. Ukifungua hapa kwenye modeling utaona hizi axis tofauti. Hizi axis tofauti zina kazi tofauti. Kwa mfano nikichukua axis hiyo hapo, inaniruhusu mimi kuweza kuchora manual axis yangu. Utaona hapo naweza nikaweza kwenda katika direction ambayo mimi naiona inafaa. Kwa hiyo kwa kesi hii of course nita close pale. Hii ni kama unataka kuchora hiyo axis yako manual, lakini ukitaka kuchora manual lazima uingize distance unataka kuingiza. Kwa mfano nataka kuingiza mita 5, nita shift afu nitaweka F2 ili ni edit hapo, nitaandika 5000 and then nita enter. Basi nitakuwa nimepata hiyo 5 meter, lakini for our case hatuhitaji hizi axis za manual kwa sababu grid zetu zitakuwa katika upande wa x and y, kwa maana perpendiculars. Kwa hiyo naomba ni delete hii, nirudi katika main structure yangu. Kwa hiyo nikitaka axis za x and y kwa maana general, basi nitachofanya mimi naweza nikaja hapa kwenye axis kama unavyoona hapa, au nikaja hapa kwenye orthogonal axis moja kwa moja. Nikishafika hapa nita click hiyo icon and then nitakuja hapa. Nikishafika hapa utaona kuna label hizo along A hizo na label ambao unaona moja. Label along A ni zile ABCD ambazo zitakwenda katika space za Y, lakini label 1 2 3 zitakwenda katika interval ya X. Kwa hiyo hapa nitaanza kuingiza nani zangu, mathalan natoa tu kama mfano, Naanza kuingiza hiyo 5,000, and then labda koma naweka 3,000 kwa maana mita 3, na huku naacha hivyo hivyo. Nikiklik tu hapo utaona tayari limenipa huku interval 2, huku interval 3 along x. Kwa hiyo utakuwa unaingiza zile space zako au grid zako kulingana na hiyo nani yako. Kwa hiyo naomba pia hii niondoe kwa sababu sio kesi ya leo, nita delete hapo. Kwa hiyo nitakuja kwenye modeling yangu kulingana na flyover yangu nilivyo hivyo kwenye modeling kulingana na mchoro either architect au designer ulivyoona kulingana na barabara yako. Kwa hiyo nitakuja katika orthogonal axis, nitaclick hapo, nitaanza kuedit values zangu kama zilivyo kwenye layout plan. Naanza na Y kwa mujibu wa layout yangu, nitaingiza hizo values ambapo values ya kwanza ni 4800, natenganisha kwa kuweka koma. Values ya pili ni 2000, inafuata tena 4800, inafuata tena 7000 kwa maana upana wa barabara carriageway. Fuata, hapana, hilo ni upana wa daraja ambao pedestrian watu watapita juu hapo. And then nafuata 7500 kwa maana mita 7.5. Hii nita shift and then nitabonya namba 8 ili times. Kwa hizi values zitajirudia mara 10. Baada ya hapo nitaweka koma, nitamaliza values ya mwisho mita 2. Nitakuwa nimemaliza along y. Nakuja along x pia nita edit kulingana na layout yangu. Along x nitaanza na mita 2, nitaweka koma, nitakuja tena na mita 2 yangu nyingine, nitaweka koma, nitakuja na mita 20. Mita 20 huu ni upana sasa wa barabara pande mbili plus median katikati, kwa maana nitakuwa na barabara yenye mita 7 kila upande, kwa maana 2 lane, lakini katikati nitakuwa na median ya mita 3, alafu nitakuwa na shoulder kushoto na kulia ya mita 1.5, kwa maana zile mita 1.5 mbili itakuwa mita 3 nyingine. Kwa mita 3 na mita 3 nitakuwa na mita 7, mita 6 na mita 7 mbili za barabara upande wa kushoto na kulia nitakuwa na mita 14. Kwa hiyo nitakuwa na total mita 20 hapo katikati, kwa maana carriageway. Lakini hiyo mita 20 naweza nikaidivide katikati, kwa maana nikaweka mita 10 at the center, au nitakuja kuiweka mwishoni. Baada ya hapo nitarudia tena mita 2 upande wa kulia, nitarudia tena mita 2 nyingine upande wa kulia wa mwisho. Baada nikishamaliza hapo nitasema okay. Software itaload hivyo. Ikisha load hivyo, baada ya hapo sasa nitaenda kwenye kitu kinachoitwa building setup. Kwenye building setup hapa nitakuja kuingiza height ya story to story. Kwa mfano kama ni jengo lingekuwa na mita 3 kati ya floor moja hadi floor nyingine, lakini for our case hii ni ramp, kwa maana slope, basi slope yetu itakuwa inatengeneza increment kulingana na calculation zako pale. Uta calculate increment yako kwa sababu percentage ya slope nimeweka 2%. Wewe as a designer utaweza ku calculate, lakini nachohitaji clearance ya barabara iweze kuwa isipungue mita 5.5, kwa maana mita 5.5 naamini kwamba gari yoyote yenye mzigo mkubwa hata kama imebeba say low bed, imebeba mtambo, basi itaweza kuweza kupita. Kwa hiyo naamini hivyo kwamba itakuwa ni rahisi kuweza kupita. Kwa hiyo naweza nikaweka story yangu pale, nikaedit kuona jinsi gani naweza zikabeba hizo story. Kwa hiyo pia kwenye story utaweka number of story kulingana na idadi ile unayokwenda nayo, kwamba story zako ziko ngapi unavyozidi kwenda juu. For my case, kwa sababu nataka kutengeneza ramp, Na hizi ramp zitakuwa na ordinate za slope kwa kwenda juu. Kwa hiyo nitakuwa na story nyingi kutokana na slope. Slope yangu ni 2% ambayo inapanda katika kila mita 7.5, inapanda kwa sentimita almost 15. Kwa hiyo kutakuwa na slope nyepesi sana isiyokuwa na kuleta utata. Kwa hiyo nitarudi kwenye story hapa. Nikisharudi kwenye story nitasema insert story. Nitaandika number of story. Kwa hiyo nitaandika pale namba zangu za story almost, kwa sababu ni ordinate ndogo ndogo zitakuwa nyingi, kutakuwa na story karibuni 40 huko juu. Utaziona jinsi gani zitafanya kazi moja baada ya nyingine. Baada ya hapo nakuja kwenye view, nitakuja kwenye title vertical and then nitaweka 3D model ili wakati naweka hizi member zangu, kwa maana kama ni column, kama ni slab, basi kule nitakuwa naiona katika 3D model, ili kama kutakuwa na member ambao nimesahau basi nitaiona moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kesi hii utaona hizi ordinate zinazokwenda zikienda kwa ordinate hiyo ya 1.5 hadi nikifika kwenye story ya mwisho nitakuwa niko kwenye slab ya mita 6. Kwa hiyo nikitoa slab thickness na beam haitapungua clearance ya mita 5.5 kama floor height ya pale, height ya headroom, wakati gari zinapita juu na watu wanapita juu kule kwenye daraja hilo la flyover la pedestrian. Kwa hizi ni ordinate zimejiaccumulate kulingana na percentage ya slope. Utaziona hapo kuanzia kwenye ordinate ama story namba 1. For our case tutaanza kumodel upande wa ngazi ya kawaida ya kupita kwa miguu ambazo zitakuwa ni step, lakini pia baadaye tutakuja kwenye ramp ambao kwa wale wenzangu walemavu na nini utaona pale. Kwa hiyo ngazi ya kupita kwa miguu utaona center yake kwa sababu ni mita 6. Kwa hiyo ordinate ya katikati kabisa itakuwa ni story ya 20 ambao kuna height ya mita 3. Kwa hiyo nita select hiyo plan yake. Utaiona hapo plani ya story ya 20. Kwa hiyo nikisha select hapo basi nitaanza kuingiza slab yangu ya kwa ajili ya wale ile ngazi ya watu wa kawaida. Kwa hiyo nitaingiza, utaona kuna distance hii ya kwanza hapa, alafu kuna hii distance ya pili, alafu kuna distance ya tatu. Hii distance ya kwanza ni distance ambayo mtu atapanda kwa ngazi 15 kwa riser ya sentimita 20. Baada ya hapo atakuja kwenye landing ya mita 2, akimaliza landing ya mita 2 atapanda tena ngazi 15, atakuwa amefika katika carriageway bridge hapa kwa ajili ya kwenda huko au kwenda huko kulingana na yeye anavyovuka. Kwa hiyo naomba nianze kuingiza member ya kwanza hapa ambayo ni slab. Nitakuja kwenye modeling hapa, nita select member inayoitwa slab. Kisha select member inayoitwa slab, nitakuja kwenye general, utaona nita edit pale thickness ya slab. Nikisha edit thickness ya slab pale, mathalan slab yangu ni 200 thickness, cover yangu ni 25, nitabakisha pale pale. Nitakuja kwenye load. Wakati umeshaingiza, utaona wakati umeingiza thickness ya slab, self weight itakuwa imejicalculate automatic. Kwa mfano hapo unaona self weight ni 4.8. Na kama nitabadili hapa thickness ya slab mathalan, nikaweka thickness ya slab labda 1.5. Nikiweka 1.5 pale, nikija kwenye loading utaona imebadilika, imepungua, imekuja 3.6. Kwa hiyo utaona kwamba software inakurahisishia wakati unaweka slab thickness pale, basi self weight inajicalculate automatic. Na ikishajicalculate pale, maana yake load itakayobaki ni just superimposed load, ambapo for our case nitaweka 1.5 pale kama superimposed load and then nitaweka imposed load. Hapa kwenye imposed load utachagua kulingana na matumizi. Mathalan niki right click hapa nitaona matumizi ya dead load kwamba 1.5 for domestic use, 1.5 residential, nitaona bedroom. Kwa hiyo utachagua kulingana na matumizi yale ambayo wewe kwako unaona yanafaa kulingana na matumizi ya hilo jambo ambalo unafanya design. For our case, kwa sababu ni community, ni just pedestrian pale naweka 1.5. Baada ya hapo narudi tena kwenye general. Nikisharudi kwenye general hapa nitachagua how to insert my slab.
Of course inaweza kaiset kwa kutumia beam legend. Beam legend ni kama eneo langu tayari nitakuwa nishaweka beams zile pande zote nne au pande tatu. Kwa hiyo ile slab itakuwa imeshikwa na beam legend. Kwa hiyo nita select hapa, kila kwenye beam itakuwa imeshikwa hivyo. But for our case naomba ni select access legend kwa sababu bado na access, sijaweka member nyingine. Kwa hiyo nitachukua access legend, nita select pale, itarudi hapo. Kisha rudi hapo nitaweka katika sehemu ambapo naweka slab yangu. Kwa hiyo utaiona hiyo slab ya kwanza imeingia, na kule kwenye 3D model utaiona iko pale. Utaiona hiyo slab yako. Pia the same applied upande wa kushoto utaona hapo pia nitakuwa nimeweka slab yangu. Kwa nikishaweka pale slab yangu, nikishamaliza, pia nitaweka slab eneo la landing, kwa sababu landing pia itakuwa katika the same level kwenye mita 3, halfway ya hiyo mita 6 hizi slab height yangu kutoka chini ya barabara. Kwa hiyo ukiweka pale slab yako utaiona na thickness ile ambayo kama nimesema 200 depth utaiona hapo. Baada ya hapo nita close. Nikisha close, nitakuwa nimeshaingiza member hapo. Nikitoka hapo na kwenda kwenye story ya 6. Nakuja story ya 6 ambayo story ya, I mean kwenye height ya mita 6, kwa hiyo itakuwa ni story ya mwisho. Kwa hiyo nita select tena hiyo story ya mwisho ili nije kuweka slab yangu. Utaiona hapo ni 40 story. Kwa hiyo baada ya hapo nitarudi tena kwenye slab member pale. Of course kama ilikuwa haijabadilika, lakini by this case kwa sababu umeingiza tena nani, uta edit tena pale 200. Baada ya kuedit pale 200, cover yangu ni ile ile, load yangu self weight itajicalculate, superimposed load itakuwa ni 1.5, na dead load pale nitaweka 1.5. Nikishatoka hapo nitarudi tena kwenye general, nita select, bado iko kwenye access legend. Kwa hiyo tena hapa utakumbuka hapa nitakuwa nimefika kwenye level ya mita 6. Kwa hiyo nikishafika kwenye level ya mita 6, maana yake hii itakuwa ni slab ya kwanza, hapa ni landing. Kwa level ya mita 6 itakuwa ni slab ya sehemu ile pale. Nitaweka slab yale pale and then nitarudi upande wa kushoto pia nitaweka slab yangu pale. Lakini slab hii ya mita 6 itakuwa the same applied, niko kwenye deki pale. Kwa hiyo hili deki naomba ni select moja kwa moja kwa kutumia pick axis, kwa sababu nataka nichukue I mean pick point. Nataka nichukue eneo lote kwa pamoja. Nitaanza point yangu ya kwanza hapa, nitakuja point yangu ya pili pale, ya tatu pale, ya nne hapo. Utaona slab sasa imeingia pale ya deki. Utaona akishapanda hapa, akishafika level hii ana decision ya kutembea kwenda upande ule ambapo anaweza tena akalendi huko au akalendi kwenye ramp ambayo tutakuja kuitengeneza kama baadaye tutakuja kuiona. Kwa hiyo naomba katika slab katika kesi hiyo hapo niweke hapo. Na hii slab, kabla sijaendelea kwenda kule kwenye upande wa ramp, naomba unicopy jambo fulani. Nitakwenda kwenye kitu kinachoitwa kwa sababu hii slab unaiona iko horizontal, manake this one is like a vector plane, iko horizontal pale, but our staircase it is in slightly. Tunajua staircase iko kwenye slope inashuka. Kwa hiyo ili iweze kushuka ni lazima ufanye jambo fulani ambalo litakurahisisha kutengeneza huo mteremko. Kwa hiyo ili kuweza kushusha hapa, utachofanya wewe utakwenda kwenye kitu kinachoitwa plane definition. Utaselect plane definition and then nitasema nashuka kwa distance gani. For our case nikiwa kwenye ile slab ya juu kabisa ya mita 6 nitashuka hadi kwenye sub landing ya kwanza, nitashuka kwa mita 3. Kwa hiyo nitaandika pale mita 3 ya kwanza ambayo ni 3000 negative kwa maana na fall. The same applied katika point ya pili pia na fall kwa 3000 kwa maana mita 3. Baada ya hapo nitakuja kwenye point zangu, nita select point ya kwanza, nita select point ya pili, nita select point ya tatu, nita select point ya nne. Utaona hii rangi imebadilika hapa. Imetoka kwenye rangi ile ya blue, sasa imekuwa kama rangi ya njano hivi. Ukiona hivyo na hii namba imejipa plane namba 1, maana yake utakuwa umefanikiwa katika hicho kipengele cha plane definition. The same applied, nitakuja hapa, nitachagua point ya kwanza, nitachagua point ya pili, nitachagua point ya tatu, Chagua point ya nne. Pia utaona hiyo plane definition imekupa point namba 2. Nita close hapa and then nitakuja sasa kuselect hii say plane definition namba 1. Nikisha select nita right click and then nitakuja kwenye kitu kinachoitwa move member to plane definitions. Nita select hapa, itanipa options, nitasema yes. Utaona hii plane yako imeshuka to slope kutoka kwenye horizontal way imeshuka to slope, imefall kwa mita 3 hadi kwenye landing ile ya kwanza pale. Kwa hiyo that's the meaning of plane definition. So we fall as for the plane we need to fall. Na select plane ya pili na right click na kuja kwenye move member to the plane definition. Pia nita select, itani opt, nitakubali. Utaona pia point ya pili kule pia imefall kulingana na nimetaka kufall hadi kwenye sublanding. Nikishamaliza hapo nita exit hapo, nitakuja katika ile sublanding ambayo ilikuwa katika mita 3. Kwa hiyo nitakuja kuselect level ya mita 3 hapa ambao almost ilikuwa ni subway halfway ya ile. Kwa hiyo ni story ya 20 kutoka na zile ordinate zangu. Kwa hiyo nita right click, nita select pale, utaona hapa story imechange moja kwa moja imekuja katika story ya 20. Kwa hiyo ikitoka pale pia nitarudi katika plane definition pale, nitaweka ordinate zangu, how much should I fall. Nitashuka tena kwa mita 3 kwa maana 3000, na nitashuka tena kwa mita 3 kwa maana 3000 pale. Shashuka pale, nitakuja kuselect tena point ya kwanza, point ya pili, point ya tatu, point ya nne. Utaona imechange color. Ikichange color unaweza ukaamua kumaliza kabisa, uka right click ukaja kwenye move member to plane definition. Ukisema pale hivyo utaona automatic hapo imemove. Kwa hiyo kutoka kwenye ground umekwenda step za kwanza, umetengeneza land ya kwanza, umekwenda tena umekuja kwenye level ile ambayo pedestrian wanaweza kucross kushoto na kulia. For the same applied, nita select tena upande unapopita kulia, point ya kwanza, point ya pili, nita select point ya tatu, nita select point ya nne. Utaona pia imenikubalia hapo. Kwa hiyo nita right click, nitakuja kwenye move member to plane definition, nita select hapo, pia utaona. Kwa hiyo utaona pia upande wa kulia tayari nimeshatengeneza flight ya kwanza, natengeneza landing and then nakuja kwenye flight ya pili. Utaona pale tayari kwenye level, utaona hii ground level kwa maana road level, unapanda flight ya kwanza, una land kwenye mita 2, unapanda flight ya pili, unakuwa tayari kwenye height ya mita 6 ambao pedestrian anaweza akaenda kushoto au kulia kulingana na matumizi yanapotaka kwenda kucross barabara. Barabara itakuwa iko, lakini yeye anaweza sasa pale kucross vile anavyoona, barabara itakuwa inapita along this way. Kwa hiyo by that case ya tayari nimeshatengeneza upande huu wa kushoto. Sasa narudi upande wa kulia ambapo huku ndio kule ambapo wanapita either walemavu au mwenzangu na mimi ambao unaona uwezo wa kupanda ngazi hakuna. Kwa hiyo utaona upande wa huku kutakuwa kurefu kidogo kwa sababu ramp ile haitakiwi iwe kwenye slope kali, na nimeselect slope yangu, percentage ya slope yangu isizidi 2%. Kwa hiyo utaona kutokana na calculation ya percentage utaona kidogo itajivuta huku, itakwenda karibuni mita 75, na hiyo mita 75 kwa sababu itakwenda flight ya kwanza, itarudi flight ya pili, itakwenda flight ya tatu, ita clear. Otherwise ingekwenda karibuni mita 300 kutoka hapa, kutokana na hiyo percent ya mita 6 kwa height ya mita 6 na percent ya 2%, ingekwenda viwanja vitatu vya mpira. Sasa nimevidivide mara 4 ambao nakwenda mita 75. Kwa hiyo nitakwenda ramp ya kwanza nitatengeneza landing, nitakuja ramp ya pili, I mean flight ya pili nitatengeneza, nitashuka pale landing nyingine, nitakuja ya tatu, ya nne itakuwa ime clear kulingana na hiyo huo mzunguko. Kwa naomba nirudi kwenye ramp sasa. Hii ramp subway ya kwanza kabisa itakuwa katika mita 1.5, kwa sababu ni mita 6, kwa hiyo nimegawanya mara 4. Kwa hiyo nita select story ya 10 kwa maana ordinate Increment yangu is almost 0.5, hii 0.5 katika kila mita 7.5, kwa maana ordinate 10 au space 10 zinatengeneza mita 75, mita 75 kutoka hapa, kwa maana ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Hii mita 2 ni landing, ni ile ya kuzunguka ili kuweza kutengeneza landing. Kwa hiyo mita 75 ya kwanza, mita 75 ya pili 150, mita 75 ya tatu, mita 75 ya nne inakuwa tayari imeclear mita 300 ambayo nitakuwa niko kwenye height level ya mita 6 pale. Hapo pedestrian sasa ndio atakuwa na option ya kuweza kucross. Baada ya hapo naomba nije katika hiyo ordinate ya mita 1.5 ambao ni story ya 10. Kwa hiyo nita select pale. Nikisha select pale, kwanza nitakuja kwenye plan hapa. Nitagusa plan and then nitakuja katika ordinate ya 10 ambayo ni ina height ya mita 1.5, nita select. Nikisha select utaiona hapo plan yangu hii sasa imekuja, hii plan iko kwenye level hiyo ya mita 1.5 kwa maana ordinate story ya 10. Kwa hiyo baada ya hapa utakumbuka tulikuwa na hii mita 4, mita 480, alafu mita 2 ya landing, alafu tukawa na mita 480, tukawa kwenye hiyo crossing bridge yenyewe flyover, and then kutoka hapa sasa ndo tunatengeneza ramp yetu ya kwanza, ramp yetu ya kwanza ambayo itatoka almost kutoka surface, end surface ya hii nani, ila kwa chini itatoka pale kwenda hadi kwenye landing ya kwanza kabisa ambayo itakuwa kule. Kwa hiyo nita select slab yangu, nitaanza kuiweka hapo. Nikisha select slab, na select slab pale, of course nita edit thickness ya slab yangu ni 200. Cover yangu itabaki ile, load ita self weighted calculate, nitaweka pale 1.5, nitaweka imposed load 1.5. Baada ya hapo nitarudi kwenye general, nitachagua ku pick point kwa sababu hizi ordinate ni nyingi, kwa hiyo lazima nichague ku pick point ili niende katika actual realistic ordinate yangu. Kwa hiyo nasema hii ya kwanza, flight ya kwanza ramp, flight ya pili hii ndo barabara. Hii ndo flight ya kwanza, flight ya pili, hii ndo road bridge hapa. Baada ya hapa sasa, hapa ndo inaanza ramp yangu kwa chini. Kwa hiyo nachagua hii imejiselect kwa kupick axis. Of course sihitaji hiyo, nahitaji kupick point ili niweze kwenda kwenye actual. Kwa hiyo nita escape hapo ili niweze kutoka katika hiyo nani. Kwa hiyo nitatoka pale, nita select tena slab yangu, nita edit tena pale 200, cover ni hiyo 1.5, 1.5, nakuja tena hapa 1.5, narudi tena kwenye general, na select pick point, sema hii ya kwanza, ya pili, point yangu ya kwanza inatakiwa iwe hapa. Nakuja kwenye point yangu ya pili itatakiwa pale, ya tatu pale, ya nne pale. Kuna kitu hapa itabidi nikiweke sawa ili tuweze kwenda vizuri. Itabidi nikiweke sawa ili tuweze kwenda vizuri.